Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Juma Lokole siku zote sasa hivi bwana, mara nyingi mara zote anakuwa kila siku lazima amposti Hamisa Mobetto na atie neno. Ameposti bwana hapa hizi ni video za Hamisa Mobetto.
Kisura ukimtazama aendena mabongo asikia
Huo ndo wimbo ambao pia kauambatanisha
kutia kiumbo kisura.
yeye anavutia, inshallah Mola kamjalia. Alafu Juma Lokole akaja akasema, nyie mmemuona Hamisa Mobetto hapo hata hajaweka filter zenu. Mmemuona Hamisa Mobetto hapo hata hajaweka filter zenu. Huyo ni Juma Lokole, mmoja kati ya watu waliokuwa wanamchukia sana Hamisa, lakini sasa hivi umwambii kitu kwa Hamisa Mobetto. Huyu anasema siku hizi Hamisa anapostiwa kama kapotea. Kweli nimeamini Mungu akijibu watesi wako wote ugeuka marafiki, wenyewe wanajileta. Huyu anasema ukiona hivi kuna umbea waja sio bure. Siku hizo Juma Lokole anamposti tu hana umbea, kwamba siku hizi Juma Lokole anamposti tu hana umbea na Hamisa. Anasema Juma siku hizi anamposti sana kama vile anatafutwa kapotea. Lakini alisema siku hizi Hamisa ana hela so anataka awe chawa wake dunia hii. Yeye anasema kabisa alivyokuwa anaitwa mchawi, haki Bwana ata andaa karamu mbele ya watesi wetu. Mzungu anasema elevate so higher that they get to know you again. Yeye anasema kwamba litata lizuri lishununu ai Mrs. Aziz Ki. Sawa hana filter ila je anatumia simu gani mwenzetu? Huyu anasema hapo Juma Lokole anamaanisha kaweka filters zake sio zetu. Huyu bila filter au makeup hajaposti kabisa hata bahati mbaya. So kuna watu wamekataa kwamba Hamisa hapo bwana huwezi kusema hana filter. Mtoto wao na Aziz Ki atakuwa mzuri sana mashallah. Huyu anasema hebu ngoja nicheke mie. Anasema Subutu ndio msanii wa kwanza bila filter, hakubali wa mrekodi. So huyu hapa anasema Hamisa ndo msanii wa kwanza ambaye bila filter hawezi kukubali watu wa mrekodi. Huyu anasema hakubali nini? Interview zote Tigo, miradi yayo, video za kutangaza ubalozi anakuaga na filter. Anasema wivu utakuua wewe na kisokoro kwinyo. Huyu anasema kama hana filter ni makeup. Umeshawahi kumuona Hamisa bila makeup? Niambie. Mkiambiwa ukweli eti wivu. Sasa wivu gani sasa? Kwa uso wa Kichina. Huyu anasema kumbe una wivu kweli hadi umeongea kwa hasira. Da, pole. Mbona ni mzuri tu dada wa watu. Usimchukie mtu asokujua. Endelea kujifariji mkosa vyote, pesa mpaka sura. Ndio maana unajiogopa hata kujiposti, unaweka picha za katuni. Watu wameshaenda kumtembelea. Juma unanikosha hapa tu mpaka nasahau sex online. Huyu anasema kwamba eti hajaweka filter. Nyo subutu bila filter hatoboi. Huyu anasema nenda dukani kwake umuone. Hamisa ni mzuri hata bila hizo filter. Huyu anasema hawamjui hao. Kuwa Hamisa live ni mzuri mno. Anasema sana tu mimi namuonaga dukani kwake. Huyu Hamisa nilimuona Kenya kwenye event ingine, ni mrembo sana. Huyu anasema sasa mbona hawezi kujiposti bila filter kama kweli ni mzuri. Juma ni mnafiki namba moja, anataka comment situhumu lolote. Kwa sababu kwamba hayo ni mazoea tu ambayo sio yeye tu, sasa hivi ni kila mtu anatumia filter my baby. Tusibishane sana my dear. Mimi sija hadisiwa, nimemuona live. Huwa anakwenda dukani kwake kununua vitambaa na hapaki makeup zaidi ya lip shine tu. Yeye anasema achana nao hao mami, hata uambie vipi hawawezi kukuelewa. Na hapo yawezekana hata live hawajawahi kumuona, ila wanapisha tu kwamba Hamisa bila filter hatoboi. Mbona huwa hakujibu sasa? Ila shobo bwana, raha ya shobo kushobokeana.
Huyu anasema anatafuta umaarufu Juma Lokole kwa Hamisa. Kipenzi changu mie, Hamisa wangu mie, watesi mna shobo kweli kweli, Misa wangu. Huyu anasema we Juma Lokole, we filter hiyo. Huyu dada bwana ni mkali hatari, hata kama snap ila ni mzuri. Hapo amezaliwa upya. Hamisa akajitoa mitandaoni, hataki drama za chama. Mjanja sana huyo. Kwa hapa Bongo hakuna msanii anayemfikia Hamisa kwa uzuri. Anasema nyoo tupishe sisi Juma Lokole hana filter. Anasema ila filter unajua kutudanganya. Uzuri tuna mjua toka kitambo. Kwa hiyo kwa hiyo mai wetu naomba tuache. Huyu anasema kwani ki yuko wapi jamani? Huyu anasema karibu timu Hamisa Juma Lokole. Juma wewe au basi. Huyu mrembo siku hizi Juma unasifia mno. Timu Hamisa tunasema asante. Huyu anasema Juma Lokole acha uongo. Mungu huyu ndo kwamba leo unampenda Hamisa si ndio? Huyu anasema ushaanza kutamani wake za watu wewe. Juma Lokole kumbe anasema kwamba Juma Lokole kumbe ugeoge yako mzuri juu ya Mobetto kweli Mungu fundi. Ana maana gani huyu? Anasema ni mtaalamu wa furniture, okay, mabaibu ya kitambo. Anasema Hamisa Mindege. Lizuri sana hili toto. Screenshot ya Juma Lokole ni ya viwango vingine. Wenyewe si mnaona? Anasema mnasema mnafiki tu we Juma Lokole. Anasema kwamba Juma Lokole alikuwepo, asipoweka filter anajua ni mzuri zaidi ujue. So huyu hapa anasema Hamisa asipoweka filter kali kweli kweli, nzuri mno.